Huyu anapenda Watanzania, anawapenda walio wanyonge, wale ambao miaka ya nyuma ilikuwa wakienda mahakamani wao wanafikia lock up, hawana mtu wa kuwasikiliza. Rais anawataka hao. Wale ambao mkitoa mikopo wanagawana viongozi pale juu, wao wanabaki maskini. Rais anataka hao. Wale ambao hawakuwa na barabara lakini viongozi wao wanapishana kwenye ndege kwenda Ulaya, Rais amefuta hiyo, hatuendi Ulaya. Ulaya yangu mimi ni Bulangwa na Monge na Malandula na Magangala, ndio Ulaya yetu. Tumepata rais ambaye amefuta semina mbalimbali. Zamani tulikuwa tukiwa na semina tunakwenda kuzifanyia Dubai, nje ya nchi. Utafikiri hapa Tanzania hakuna kumbi za mikutano. Mnabebana wote kwenye ndege, mnajaza, mnakwenda Ulaya, mnafanya mikutano, mnawajadili wa Tanzania huku mmewaacha Bongo, ninyi mko Ulaya mnakula bata. Magufuli ameingia amefuta mambo hayo. Rais huyo ameingia amekuta kwenye madini tunaibiwa kila siku, mabilioni ya hela yanaondoka. Iko migodi inazalisha kwa wiki kilo 300 za dhahabu, lakini Watanzania wanaoishi kuzunguka ule mgodi maskini wa kutupwa, wanahangaika, hawana hata maji ya kunywa. Watoto wao wanakaa chini, wanawake wao na wake zao wanajifungulia chini, hakuna vitanda, hakuna madawa. Rais amekuja amebana pini, wanalalamika mpaka Ulaya. Mnataka nini? Kama rais anatengeneza umeme wa uhakika kwa nchi hii wa megawati 2100 kutoka kwenye mradi ulioachwa na mkoloni, amejinyima fedha, angejilipa yeye na sisi viongozi wengine tukarabata. Amekataa, tunabanana Tanzania. Hela hiyo maendeleo yaonekane kwenu. Tunataka.